Ambalo lipo hapa ni kwa KPL kuna dabi. Na dabi unajua pale kwa manufaa ya msikilizaji hapo wa chini hawezi kuwa anafahamu kuwa dabi ni nini. Dabi inamaanisha kwani ile ni mechi ambayo inavutia watazamaji ama wasikilizaji kwa wingi. Kama hapa Kenya tuko na Afc Leopards versus Gor Mahia. Alafu tukivuka kule kwenye Tanzania tuko na Simba na Yanga.
Yanga.
Si unaona?
Naam.
Kule Uingereza tuko na Arsenal na wakichuana na Manchester ama Arsenal wakichuana na Manchester City. Sasa kwenye KPL swala nzima kuwa tukienda na historia, manake hili mashemeji dabi hizi timu zimekutana mara 89. Ulikuwa unafahamu hilo baba?
Najua umekutana mara 89, nilikuwa nimesema pale awali. Alafu mara 88. Sasa hiyo kesho ndio itakuwa 89.
Safi. Alafu kwa ile mara 89 tunapata pale Gor Mahia wameweza kuibuka na ushindi mara 31. Afc Leopards wakiibuka na ushindi mara 27. Si unaona?
Yeah.
Sasa alafu wakatoka sare.
Kidogo nikukumbushe, unajua mimi nilikuwa na facts kidogo hapa.
Nikumbushe. Naam.
Unasema kwamba mimi kile ambacho najua ni draw.
Draw, sare, sare.
Draw zimetoka 31. Kwa hivyo Gor Mahia wameshinda mara 29, alafu Afc Leopards wameshinda mara 27. Nadhani nilikuwa na kucorrect tu kidogo, maana ulikuwa umesema Gor Mahia wameshinda 31.
Sasa unaona Evans, alafu sasa acha tutoke kule nyuma, maanake sisi hatukuwepo. Acha tukuje hivi karibuni mwaka wa 2011 Gor Mahia imesajili ushindi wa mabao 3 na zaidi katika michezo minne. Yaani hizo michezo ni derby, namaanisha hivyo, si unaona? Alafu tu tangu mwaka wa 2010 Gor Mahia pia imesajili clean sheet. Clean sheet inamaanisha yani imeweza kupiga Afc Leopards hands down kwa mechi 9. Si unaona?
Yeah.
Hizo tu, yani tukienda na historia utaona kuwa Gor Mahia wanapewa upper hand, manake wako na historia nzuri. Lakini kama mimi coach wa Green Rangers pale mtaani Bulimbo, utasikia sisi huwa tunasema hivi nikiwa na wenzangu kama Silvanus Wesonga na Ali manager Ali Wangona, huwa tunasema hivi, mpira udunda kitu cha kwanza. Huwezi jua mpaka dakika 90 zitamatike. Sasa kwa hii mechi ya Gor Mahia na Afc Leopards chochote kinaweza tokea. Manake mimi ni mkufunzi, naelewa.
Sikatai chochote kinaweza tokea, lakini pia vile vile jinsi ambavyo umesema kwamba Afc Leopards wako nyuma kidogo ikilinganishwa na Gor Mahia, kulingana na jinsi ambavyo kulingana na matokeo na historia.
Na historia, historia. Naam.